Anahangaika hangaika tu mwenyewe chumbani, anasema mimi nitamwacha, nitamwacha, nitamwacha. Uwezekano apate mimba mimi sijui. Huyu mtoto muuni, nitamwacha hata kwa siri. Mimi siwezi kuoa. Lakini Mariam katulia, amesema hakika Mungu Bwana wangu umenitembelea, acha nishandarai ndani. Sikiza nikwambie, kuna mambo uhitaji watu waambie kama nabii amekutamkia. Hata wakutenge kwa sababu unakwenda kwa nabii, hata wakunyanyase kwa sababu umetoka kwa nabii, lakini hautakiwi kusema ambacho Mungu amesema kuwa ni siri yako. Hujasoma kitabu cha Amos 3:7 inasema hakika Bwana Mungu anasema hivi, hakika Bwana Mungu hatofanya neno lolote asipowafunulia kwanza siri yake manabii. Mungu anapokupa siri ya wewe utajenga, utafanikiwa, utapona. Wachawi walioko karibu yako waliokuroga hawatakubali. Naongea na wewe. Hivi unataka kuona, ngoja nikuonyeshe. Kipofu alikwenda kwa Yesu mama. Alipofika kwa Yesu, tena hakwenda mwenyewe, alipelekwa kwa sababu kipofu haoni. Wakamfikisha ndugu zake mpaka pale. Walipofika pale, Yesu alipoweka mkono akasema unaona? Anasema naona miti. Akajua hapa kuna wachawi tu. Twende zetu. Nini? Kuna mambo utazama unaweza kusema nabii alitabiri vibaya, nabii aliniombea vibaya. Kuna watu waliokuzunguka hawamwamini huyo nabii, na kila wanachotabiri huyo nabii wanapingana nacho, na wewe unakaa katikati ya miba. Hujasoma? Mbegu iliyopandwa kwenye miba inazongwa na inazongwa, haitaweza kuota hata kama ilikuwa mbegu njema kiasi gani. Nataka uandae moyo wako kupokea unabii wa maisha yako. Mungu alipomwambia Daudi, wewe sio mchunga kondoo tena, wewe ni mfalme. Daudi alipokea neno mbele ya ndugu zake, japo ndugu zake walichukia. Amini Mungu anapokutokea kupitia nabii wake. Amini Mungu anaposema kupitia nabii wake. Tunamtaka Mungu anayesema. Mungu asiposema, utajua lini utapona, utajua lini utafanikiwa, utajua lini tatizo lako litakwisha. Siku ya kesho nitakupa direction nitakupa information ya matatizo yote, na nitakwambia linaishaje na inakwisha kwa muda aliotoa. Issue sio kuweka mikono juu yako, issue ni kutatua tatizo lako. Tatizo watu wakisikia kuna mtu mkubwa mwenye neema, mwenye upako, wanakimbilia mikono, hawajui Mungu hafanyi kitu bila kuwafunulia. Uponyaji wako unahitaji ufunuo. Sio mtu tu amezoea kuweka mikono juu ya wagonjwa. Wangapi wamewekewa mikono hawajapona? Kwa sababu wamewekewa bila ufunuo. Nimekwambia kitu chochote kinachokufanya wewe uwe juu ni ufunuo. Mungu akitaka kukuponya kupitia mtumishi wake wa kweli atatumia mafunuo. Lazima Mungu amwambie afanye nini ili ufunguliwe. Usishikilie dini inasema oh, imeandikwa mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Ni wangapi wamewekewa mikono juu ya wameweka mikono hawajapona? Lazima ukae chini kama Mkristo na upige hesabu kwamba hawa mbona wanataka kunichanganya. Wao watu wanawekewa mbona wako vile vile. Alafu wanaanza kupinga mafuta, wanapinga maji, wanapinga nini, wanapinga nini. Nataka nikwambie, upako unaotembea kwenye hii madhabahu, vichaa wanarudishwa akili, vipofu wanaona tena, mabubu wanasema tena. Miujiza itakuwa inatokea kesho kuanzia saa 2 asubuhi mpaka jioni, patakuwa pana.